Kwa hiyo mwanamume ambaye atamdhiki mkewe ili ajipatie fidia atakuwa amefanya haram, amefanya dhambi, na hiyo khul'u yake Sheikh Sahibul Jawahir asema itakuwa si khul'u, itakuwa ni talaq raj'i. Kwa upande wa pili, ashahidu thani Sheikh Zainuddin Ibn Ali, Zainul Abidin Ibn Ali amesema kwamba haitakuwa khul'u wala talaka rejea, la yakunu khul'an wala talaqan raj'iyya, si khul'u wala si talaka rejea. Si khul'u kwa sababu khul'u msingi wake ni fidia. Kwa kuwa fidia hii ni haramu kwa mume, haisihi kwake kuichukua, haitakuwa ni khul'u kwa sababu khul'u msingi wake ni fidia. Ikiwa fidia ni haramu, na khul'u nayo pia haitatuka, haitatimia, na haitakuwa talaka rejea kwa sababu hakukusudia kutoa talaka rejea, yeye alikusudia khul'u. Na innamal a'malu binniyat, mambo hupimwa kwa nia. Hakukusudia kufanya talaka rejea, kutoa talaka rejea, alikusudia kutoa khul'u na khul'u haikutimia. Kwa hiyo haitakuwa ni khul'u wala haitakuwa ni talaka rejea. Haya ni kuhusiana na chuki. Iwapo chuki ni ya kutengenezwa kwa ajili ya kujipatia chochote, basi khul'u hiyo haitatuka na haitatimia. Baada ya masharti ya khul'u kutimia, je, talaka hii ya khul'u ina tofauti na talaka ya kawaida katika masharti yake? Hakuna tofauti. Masharti yote yanayotakikana katika talaka yanatakikana katika khul'u vile vile. Kwa mfano, mume awe ni baligh, awe ni aqil, ana akili, awe hakulazimishwa, amefanya kwa khiari yake. Mke awe katika tahara, asiwe katika hedhi au nifasi, kuwe na mashahidi. Masharti yote ya talaka yanatakiwa katika khul'u. Halikadhalika, kama ambavyo katika talaka yatakiwa iwe bilafdhin sarih, kwa tamko la wazi, vile vile katika khul'u yatakiwa iwe ni kwa tamko la wazi. Mwanamke atamwambia mumewe, badhaltu laka kadha litutalliqani, nimekupa kitu kadhaa ili uweze kunitaliki. Mume atajibu khala'tuki ala kadha, nimekukhului kwa kitu kadhaa ulichonipa. Au atamwambia anti taliqun ala kadha, wewe umeachika kwa sababu ya kitu kadhaa ulichokitoa. Hapo talaka ya khulu itakuwa imetimia.